لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Asante sana. Tayari tuko katika second semi-final.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mnavyoona ni vijana wetu wako katika semi final wakipasha misuli. Je, ilianzaje mpaka ikafika final? Tutamsikiza kocha Omar atatuelezea yote yale ambayo twahitaji kuyajua kupitia mchezo wetu.
This is the first time boxing tournament kufanywa hapa Fort Jesus. Sa tumejaribu japokuwa kuna errors nyingi zimefanyika, lakini alhamdulillah kwa jambo likifanywa mara ya kwanza ndio tunapata kuwa na experience. Malengo na madhumuni ya kufanya vitu kama hivi, malengo na madhumuni ya kufanya vitu kama hivi ni kushajihisha watoto ili waache masala ya mihadarati, waache mambo ya chuki mitaa kwa mitaa, ili tuwe tuishi kwa upendo. Boxing ni sports kama sports nyingine. Watu sisi chukulie labda tukifundisha watoto boxing takuwa labda kuwa watakosa adabu mitaani ama takuwa kila saa tu create watu wapigane, lakini no, tunajaribu kuwaunda kifikra kwamba sote ni kitu kimoja na boxing ni mchezo kama mchezo mwingine, watu wasiogope kuingia kufanya mazoezi. Na alhamdulillah jambo limeenda vizuri, na msimamizi wa hili jambo ni kijana wetu Master. Sisi tunajaribu kumsaidia. Master ndo aleta fikra kama hii kufanya hii boxing tournament. Alhamdulillah, so far so good, imeenda vizuri na watu mpaka sasa alhamdulillah wamefurahikia, na tunataka vitu kama hivi, hizi sports ziwe kila baada ya miezi mitatu minne zifanywe, ikitoka boxing ifanywe swimming, ikitoka swimming ifanywe mipira, at least hawa watoto wawe waweza kuacha mambo ya maskani, mambo ya mabaraza. Wenye uwezo wajitolee mambo kama haya, wenye uwezo wajitolee, wasaidie vitu kama hivi, manake vijana ndio future zetu hawa, ndio watakuja kusaidia mabarobaro, ndio watakuja kusaidia mbeleni inshallah. So alhamdulillah thumma alhamdulillah, kitu imeenda salama na tunaanza kumalizia mwisho finali, tunasubiri finali sasa, tuangalie mshindi ni nani, tuangalie atazawadiwa na yeye, na wengine waingie moyo, wasiogope. Utakosa siku moja, siku ya pili utakuwa mshindi. Kwa hivyo tuomba watoto wingi wajitolee inshallah. Shukran.
Nyingine hiyo imefika na bado mshindi hajapatikana. Hebu nijuze mwenzangu hapa, manake tuko na wewe kwenye technical bench hivi moja kwa moja, waambie mashabiki nini inaendelea.
Tupige makofi vijana tafadhali. Tupige makofi vijana tena tafadhali. Wameonyesha mchezo mzuri kwa kujikakamua. Mshindi kwa 2-1 ni blue.